Hapa ni Grande Stade de Marrakech. Kama umeshaangalia mechi itakuwa ni kesho na Niger wako hapa ambao ndio watakuwa wenyeji wa Tanzania. Maandalizi yameshafanyika na ukiangalia sasa haya ni maandalizi ya mwisho. Taifa Stars wamepewa nafasi ya muda mchache kufanya mazoezi ya mwisho kabisa kabla ya mechi ya kesho. Hali ilivyo sasa hivi morali iko juu, wachezaji wanaitaka hiyo mechi, lakini wameshaelewa kuanzia benchi la ufundi wanajua kwamba mechi hii kweli ni ngumu sana, kwa sababu kinachoonekana sasa kwamba Tanzania na Niger imekuwa kama vile kuna kisasi fulani. Niger wanaonekana hawakufurahia kabisa kufungwa na Taifa Stars katika mechi ya kuwania kufuzu AFCON iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Kinachotokea kumeanzishwa chokochoko kwa sababu licha ya kwamba Tanzania delegation yake haina watu wengi sana ambayo imekuja na ndege ile ambayo imetolewa na serikali ya Mama Samia Suluhu, lakini bado inaonekana hata tickets maana kawaida mnapokuwa na delegation kwa kuna complimentary, lakini zimezuiwa, lakini tickets shirikisho likaona linaweza likanunua ticket, lakini nazo imekuwa kuna ugumu, lakini kumekuwa kuna chokochoko wanajaribu kuionyesha Niger ambayo ni wazi kwamba watakuwa wameipania mechi hiyo. Kwa hiyo mechi hiyo nitaka niwaambie Watanzania watarajie kwamba kutakuwa kuna mechi ngumu kati ya Tanzania na wenyeji wake Niger ambao wanachezea kwenye uwanja huu wa Grand Stade de Marrakech ambako ndio itakuwa mechi hiyo ikichezwa. Lakini kitu kizuri cha kuvutia ni kwamba wachezaji wanaonekana wako tayari kwa ajili ya hiyo mechi. Ni jambo la kuendelea kuombea dua na tuseme kwamba maandalizi ni mazuri na hakuna kasoro hata moja. Kikubwa kinachotakiwa ni kuomba Mwenyezi Mungu wachezaji na makocha na watu waliopo huku waamke salama kwa ajili ya mechi hiyo. Lakini ninawaombea dua Watanzania wote, Mwenyezi Mungu awajalie waamke salama ili kuweza kuiombea dua timu yetu iweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho ambao hautakuwa mwepesi kama ambavyo nilizungumza awali kwamba wachezaji wengi wa Niger wanatokea Ulaya. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana exposure na wanajua nini wanachokifanya kwa ajili ya timu ya taifa. Kutoka Marrakesh hapa kama kawaida nilikwambia, nyuma ya kamera yupo Sukuma Musa Daud Mateja pamoja na mimi Sale Ali Jembe, tukiendelea kukuletea mambo kadha wa kadha yanayoendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.